أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad ambaye huu ndio mwezi wake ambao nuru yake iliangaza katika ulimwengu, na kwa ujio wake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam waliokosa haki zao wakapata haki zao, waliozika watoto wao wakiwa hai wakajirekebisha, waliokuwa hawakumtambua Mola wao wakamtambua, na waliostahiki kwenda motoni wakabadilisha njia wakaenda peponi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotuletea ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kwa upande wa darsa letu la tafsiri ya Qur'ani, tunaendelea kwa taufiki ya Allah Jalla Jalalu katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Bado darsa letu linaendelea katika sura ya pili, Suratul Baqara, na leo tutaondokea katika aya ya 275. Aya inasema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu minal masi. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Darasa tulilotoka nalo lilikuwa ni darasa linalowahimiza Waislamu kuwa na moyo wa kujitolea katika khairati mbalimbali, ikiwa wajibu wa kutoa zakat na usunna wa kutoa sadakat.
Katika maana ile ya kusaidiana kama ilivyokuja katika Qur'ani juu ya suala zima la Waislamu kutakiwa kusaidiana katika mambo ya kheri. Shekhe anatuambia Muhammad Sabun, lamma amara taala bil infaqi, zama alipoamrisha Mwenyezi Mungu juu ya suala zima la kutoa, min tayyibati ma kasabu, kutoa vile vizuri vizuri ambavyo watu wamevichuma kwa njia za halali. Wa hadha ala sadaqati, akawahimiza watu juu ya suala zima la kutoa sadaka. Wa raghaba fil infaqi, akawaraghibisha watu na kuwashajiisha watu juu ya suala zima la kutoa fi sabilillahi. Dhakara huna, anataja hapa Allah tabaraka wa taala ma yuqabilu dhalika, kile kilichokuwa na mkabala wa utoaji ambacho tuliambiwa tutoe kilicho kizuri, akatutajia mkabala wa kizuri huwa riba, alkasbu lkhabithu, ambalo ni chumo baya, dhulwajhi lkalihi talihi, riba ina uso mbaya usiopendeza, alladhi huwa shuhun wa qadharatun wa danasun. Kwa ufupi, riba inasababishwa na ulafi, riba ni uchafu na riba si kitu kizuri. Katika suratu Ali Imran, subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la taakulu riba, musile riba, kwa maana musifanye muamala wa riba. La taakulu riba, musile riba. La taakulu riba, neno la maana yake ni nahai, kwa maana Allah tabaraka wa taala anakataza. Wanahayu, na katazo siku zote, yaktadhi taharima, linapelekea kinachokatazwa kuwa ni haramu. Kwa hivyo maana ya aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, ni haramu kula riba. La taakulu riba, musile muamala, mapato yoyote yaliyopatikana kutokana na muamala wa riba. Na riba adhaafa mudhaafa, inakuwa na tabia hiyo. Mtu amekopeshwa shilingi 100,000 mpaka tarehe ya mwezi ujao tarehe 1 anatakiwa alipe 120,000. Ikifika tarehe ile akishindwa kulipa anaongezewa tena, lakini na ile bili inaongezeka. Ndiyo adhaafa mudhaafa. Wattaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Kwa hivyo katika aya hii iliyomo katika suratu Ali Imran, subhanahu wa ta'ala anatuharamishia riba na anatutaka tushikamane na amri ya kuikataa riba kama tunataka kufanikiwa. Aya iliyofuata baada ya aya hiyo katika suratu Ali Imran akasema, wattaqun nara, jikingeni na adhabu ya moto, allati uiddat lilkafirin, kimsingi moto wameandaliwa makafiri.
Moto kimsingi wameandaliwa makafiri. Wasiokuwa makafiri kuingia katika moto wanaingia katika karamu ambayo hawakualikwa, lakini kwa kuwa wamekwenda, mwenye shughuli anaona haya kuwanyima chakula madam chakula kipo. Lakini kimsingi moto hawakuandaliwa waumini, moto sio wa Waislamu, moto wameandaliwa makafiri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatuambia wattaqun nara, jikingeni na moto, allati uiddat lilkafirin, ambao umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivyo katika suratu Ali Imran. Tumeianza sura hiyo ili ioane na aya yetu ya 275 inayosema alladhina yaakuluna riba, wale ambao watakula riba, baada ya katazo, kama kwamba lililotangulia ni katazo. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hii anatuambia alladhina yaakuluna riba, wale ambao watakula riba, watafanya muamala wa riba, la yaqumuna, hao hawataweza kusimama usimamaji wa sawasawa kutoka katika makaburi yao kuelekea katika uwanja wa hisabu zao siku ya Kiyama. Kwa nini hawataweza kusimama? Kwa sababu ile riba kama ilivyokuwa adhaafa mudhaafa, na wao ndani ya matumbo yao itakuwa inakuwa kiasi cha kwamba mtu hata ili msikiti tumbo lake litakuwa kubwa kuliko ili wanja lote la msikiti. Kwa hivyo hatoweza kusimama. Ndio maana Allah anatuambia la yakumuna, hawataweza kusimama usimamaji wa sawasawa, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa watasimama usimamaji wa yule mtu ambaye, au kama anavyosimama mtu ambaye yatakhabatuhu shaitanu minal masi, mtu ambaye anapigwa mereka na sheitani pale anaposwibiwa na sheitani. Unaweza ukamuona mtu aliyopandwa na kibwengo anakuwa karibu yake nusu mwanda wazimu, anapiga ngema, anapiga mahala ambapo lau angelikuwa mzima asingeliweza kupiga mahala hapo. Anafanya mambo lau angelikuwa hana kibwengo asingeyafanya mambo hayo. Basi na mtu aliyekula riba anatoka katika kaburi lake kuelekea katika uwanja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anatoka akiwa na sima, akiwa na alama kwamba huyu kana yaakulu riba fi dunya, lidhalika la yastati'u an yakuma, kwa sababu hiyo hatoweza kusimama, illa kama yaqumu alladhi, isipokuwa atasimama kama anavyosimama mtu ambaye yatakhabatuhu shaitanu minal masi, anayepigwa miereka na sheitani kutokana na mtu huyo kuswibiwa na sheitani. Sawa. Dhalika, sababu ya kuletwa hukumu hiyo ya kuambiwa musile riba na kwamba riba ni haramu na atakaye kula riba atatoka katika kaburi lake katika hali hii, biannahum qalu, kwa sababu wale walaji wa riba wamesema, innamal bai'u, hakika si vingine biashara, innamal bai'u, hakika si vingine biashara, mithlu riba, mfano wa muamala wa riba.
Mtu anachukua maembe anauza, anakusudia kupata faida, na mtu anayefanya muamala wa riba anakusudia kupata faida. Kwa hivyo sisi hatuoni kuna tofauti baina ya muamala wa riba na muamala wa kufanya biashara. Haya wameyasema wale wanaofanya muamala wa riba. Innamal bai'u mithlu riba. Allah Taala anasema wa ahalla Allahu al-bai'a. Anasema kauli hiyo ni uongo, kwa sababu Allah amehalalisha watu kufanya biashara, zile biashara za halali. Wa harrama riba, akaharamisha muamala wa riba. Aya ikaendelea, faman jaahu mau'idhatun, yoyote atakayejiliwa na mawaidha haya yanayoelezea uharamu wa muamala wa riba, atakayejiliwa na haya mawaidha min rabbihi, mawaidha haya yanatoka kwa Mola wake wa haki, falahu ma salafa, kosa lake itakuwa kule kulikotangulia ambako alipata kufanya muamala wa riba. Wa amruhu, lakini jambo lake atasamehewa asamehewi, ataadhibiwa haadhibiwi, ule muamala aliyoufanya kabla ya kuja aya hii, amruhu, jambo lake hilo, ila Allahi, hilo liko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah atataka atamsameh, na ikiwa atataka atamuadhibu. Ndiyo wa amruhu ila Allahi. Wa man aada, lakini atakayerejea tena kufanya muamala wa riba, faulaika ashabu nari, watu wote wanaofanya muamala wa riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyafumba maneno, kaweka wazi kabisa, mtu yoyote atakayefanya muamala wa riba, Allah anabainisha wazi, faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, vovote watakavyokuwa. Muamala huo ukifanywa na wasiokuwa Waislamu ndio moja kwa moja motoni. Muamala huu ukifanywa na Waislamu baada ya kuwa tangazo hili limeshamjilia kwamba muamala wa riba ni haramu, yeye akaendelea kufanya, faulaika ashabu nari, watu wenye kufanya miamala ya riba hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, na wakiingia motoni inawezekana kabisa kwa kusema hum fiha khalidun, watu wenye kufanya muamala wa riba mara nyingi wanaondoka katika ulimwengu hali ya kuwa sio Waislamu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema hum fiha khalidun, wakiingia motoni hawatoki milele, kwa sababu walio waumini hawakai milele katika moto wa Jahannam. Kwa nini hapa amesema Mwenyezi Mungu kwamba watakaoingia motoni kutokana na kula riba hum fiha khalidun? Kwa nini wakae milele? Inavyoonyesha kwamba huyu mtu aliyeamua kwa maksudi, Mungu kashaharamisha, yeye anajua, alafu akaendelea kuwa na muamala wa riba, huyu mtu panaogopewa hata mwisho wake kuwa mbaya. Atuhifadhi Mwenyezi Mungu na mwisho mbaya. Tayib, alladhina yaakuluna riba, subhanahu wa ta'ala anasema Alladhina yaakuluna riba, wale watu ambao wanafanya muamala wa riba, watu wanaokula riba. La yaqumuna, hawa watu hawatasimama wakati wakitoka katika makaburi yao, hawataweza kusimama usimamaji wa sawasawa kuelekea katika hadhara za Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa usimamaji wao kama yaqumu alladhi, kama anavyosimama mtu ambaye yatakhabatuhu shaitanu, aliyoswibiwa na sheitani, anayepigwa miereka na sheitani, minalmasi, kutokana na kuwa mtu huyo kaswibiwa na sheitani, kashikwa na sheitani. Na mara nyingi tumaarufu tunawajua watu wanapokuwa wamepandisha madudu yao, madudu mengine huwa makorofi kiasi cha kwamba hata wewe ndugu yako unamuogopa. Basi sura hiyo unayoijua ndiyo sura atakayotoka nayo mla riba kutoka ndani ya kaburi lake akielekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa sisi tuko darasani, siku ya Kiyama tukimuona mtu anatembea katika mwendo huo, tayari tutakuwa tunajua huyu alikuwa anakula riba duniani. Sawa? Ai alladhina yataamaluna birriba wayamtasuna dimaa nnasi, wanafyonza damu za watu. La yaqumuna min quburihim yauma alqiyama, hawatasimama kutoka katika makaburi yao siku ya Kiyama, illa kama yaqumu almasruu min jununihi, isipokuwa atasimama kama anavyosimama yule ambaye aliyoangushwa na kibwengo kutokana na wazimu ule. Ai yataatharu wa yakau wala yastati'u an yamshia sawia, atakuwa akijikwaa, akisunukia, akipiga ngema, hawezi kusimama sawasawa. Yakumuna mukhbilina kalmasruina tilka simahum, hiyo ndiyo itakayokuwa alama yao siku ya Kiyama. Yurafuna biha, watajulikanwa kwa alama hiyo, inda almawqifi, mbele ya kisimamo, mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hatikan lahum wa fadhihatan, inafanywa hivi ili Mwenyezi Mungu kuwafedhehi, Mwenyezi Mungu kuwafedhehi mbele ya umma, kuanzia Adam mpaka huyo kiumbe wa mwisho. Atafedheheka mla riba mbele za Mwenyezi Mungu na nyumati alizozipelekea mitume mbalimbali. Dhalika biannahum qalu innamal bai'u mithlu riba, kupigwa miereka huko, yani kupiga miereka huko, kusunukia huko, kudhalilishwa huko, aidhalika takhbitu wataathuru, na huko kujikwakwa, bisababi istihlalihim ma haramahu Allah, kwa sababu ya kuhalalisha alichokiharamisha Allah. Wanahalalisha alichokiharamisha Allah. Wa qauluhum, na kauli yao, arriba kalbai'i, riba ni kama kufanya biashara. Falimadha yakunu haraman, kwa nini iwe haramu? Qala taala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu ndiyo akasema akiwajibu, wa ahalla Allahu albai'a, vyovyote itakavyokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mhalalishaji na mharamishaji.
Kwa hivyo ameamua na kuhukumu kwamba biashara za halali ni halali kufanya biashara. Amehalalisha Mwenyezi Mungu, wa harama riba, Mwenyezi Mungu ameharamisha muamala wa riba. Ay ahalla Allahu al-bai'a lima fihi, amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara kwa faida zilizomo ndani yake. Lima fihi min tabadulil manafii, biashara watu wanabadilishana manfaa na mahitaji. Huyu anataka sembe, huyu anataka pesa, huyu anataka mchele, huyu anataka ngano. Hiyo ndiyo biashara, wanabadilishana manfaa. Lakini riba hawabadilishani manfaa, bali yule anayekwenda kukopa ndio anakwenda kujinakamisha zaidi. Sio kwamba yeye anapewa manfaa. Unapokwenda kukopa katika muamala wa riba, anayefaidika anayekopesha, sio anayekopeshwa. Pesa ile haimnufaishi. Na kama umeweka kibanda chako, ndiyo dhamana yako, kibanda kitauzwa. Na ushahidi wa hilo, nyumba nyingi zimeuzwa kwa sababu ya watu kwenda kuchukua mikopo ambayo ndani yake ina riba. Na lau ingelikuwa mikopo ya riba ina faida, basi sisi tusingelikuwa tunadaiwa kama taifa mapesa tele. Kwa sababu gani? Mapesa ya riba hayalipiki. Ndio maana kila uchao madeni yanazidi. Sio kwamba tunazidi kwenda kukopa. Ile ile mwaka jana tuliokuwa tukidaiwa milioni 20, ikitimia miaka 10 tutadaiwa bilioni 1, kwa sababu mikopeshano ya riba haimuangalii anayekopeshwa. Anayekopesha ndiyo anayefanya biashara. Na biashara kimsingi maana yake ni kusaidiana, huyu apate chakula, huyu anataka pesa, au huyu anataka mahindi, huyu anataka muhogo. Wanabadilishana, kila mtu ananufaika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amehalalisha watu kufanya biashara za halali. Wa harrama riba, akaharamisha muamala wa riba, akasema haramu. Kwa nini? Lianna fihi ziyadatan muqtata'atan, kuna nyongeza katika riba inayokatwa min jahadil madini, kutokana na ile juhudi ya yule anayedaiwa, anakatwa katika zile juhudi zake aliyotoa pesa kalala kwake. Allah tabaraka wa taala halitaki hilo. Tayib, wala hamihi, anachukuliwa kutokana na nyama yake huyu aliyekopeshwa. Aya inasema faman jaahu mauidhatun, yoyote atakayejiliwa na mawaidha. Haya ni mawaidha ya Mwenyezi Mungu, yatakayomfika mawaidha haya min rabbihi, mawaidha haya yanatoka kwa Mola wake. Fantaha, akakoma kama aliwahi kufanya muamala wa riba, au akakoma, kumbe riba haramu, nilitaka kwenda kukopa sendi tena. Falahu ma salafa, kama kosa itakuwa kule alikofanya muamala wa riba kabla ya kuja mawaidha haya kutoka kwa Mola wake. Falahu ma salafa, kosa lake litakuwa katika ule muamala aliyoufanya uliotangulia kabla ya kuteremshwa aya hii inayoelezea uharamu juu ya suala la riba. Waislamu Tunaweza tukafanya risachi ya nusu dakika. Waislamu wa Zanzibar ni 99%. Tutoke huko tubakie 80% ya Waislamu katika nchi hii ya Zanzibar. Waislamu hawa wanahudhuria 75% madarasani, wanasoma na wanaswali. Je, agizo hili la uharamu wa riba, Waislamu hawa 80%, Waislamu hawa 75% wanaokwenda madarasani, Waislamu hawa ambao 80% yote wanaingia msikitini, wamekatazika na muamala wa riba? Jawabu, hawakukatazika. Haya tunayasoma tu kwa sababu yameshaandikwa katika Qur'ani, yamesomwa katika madarasa mengine kwa sababu yameandikwa katika Qur'ani, lakini uhalisia sisi tunafanya muamala wa riba. Ushahidi tunaupata wapi? Zile benki zote zenye miamala ya riba hapa Zanzibar zina matawi yake. Benki ili ipate faida lazima iwe na wateja, ndiyo inakopata faida. Kama ingelikuwa hawapati wateja, maana yake matawi yangelikuwa yamefungwa. Lakini maadamu matawi yale yapo na yanafanya shughuli zake na yameajiri wafanyakazi, maana yake hawa 80% ambao wanakwenda msikitini, ambao wanakwenda darasani, ndio wanaofanya muamala na benki hizi za haramu. Na yoyote ambaye atafanya muamala na benki hizi hali akiwa anajua kwamba Mungu ameharamisha muamala wa riba, mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mtu atangaze vita na Mola wake. Lakini ukiacha kutangaza vita na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, katika aya tuliyoisoma katika Ali Imran anatuambia wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati uiddat lilkafirin. Mla riba ni mtu wa motoni. Haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, mimi natoa nasaha kama Waislamu wenzangu wa sehemu yoyote yule ambaye itamfika sauti hii ya Allah Tabaraka wa Taala, asije akafanya maskhara na muamala wa riba, atakwenda motoni licha alikuwa anaingia msikitini. Atakwenda motoni pamoja na kwamba alikuwa anahudhuria darasani. Atakwenda motoni hata kama alikwenda kutekeleza hija na umra. Aelewe hivyo, aelewe hivyo. Tayib, wa man aada, atakayerudi baada ya mawaidha haya akarudi katika muamala wa riba, faulaika ashabu nari, watu wenye kufanya muamala wa riba hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hao wakiingia motoni makazi yao ni milele. Ay wa man aada ila taamuli birriba, atakayerudi kufanya muamala wa riba, wastahallahu, yeye akauhalalisha muamala huo, baada taharimi llahi lahu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameuharamisha, fahuwa minal mukhallidina fi nari jahannama, mtu huyo ni katika watu watakaokaa milele katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Riba si kitu kizuri. Riba ni kitu anachokichukia Mwenyezi Mungu. Riba ikiwa imeenea katika nchi, Nchi hiyo inanakamika. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake tukufu anasema, ma dhahara fi qaumin riba, haidhihiri katika jamii ya watu riba, yani riba haiwi kitu mashuhuri katika jamii, illa dhahara fihimul jununu, isipokuwa patadhihiri kwa watu hao ya wandawazimu, patadhihiri kwa watu hao wandawazimu. Wandawazimu uko aina nyingi. Hata yule bwana anasema aljununu fununu, wandawazimu una fani nyingi. Unaweza ukawaona hata watu wasomi waliosoma hata vitabu vya dini, lakini wakazungumza mambo hata asiyesoma akawaona hawa mboni kama hawana akili. Kwa hivyo ili ulielewe, Mtume anasema mahala hapo wazimu utakuwa umejitokeza. Jambo la pili, mahala penye riba anasema wala dhahara fi qaumin zina, haidhihiri katika jamii tendo hili la zinaa la uchafu, illa dhahara fihimul mautu, isipokuwa kwa watu hao vifo litakuwa ni jambo la kawaida sana. Yani watu, mtu ashanunua boflo anakula kaanguka kafa, mwingine anacheza karata kapiga kafa, mara utaambiwa ilipasuka mishipa, mara utaambiwa sijui mashine ziliova zili wanasema nini zili expire. Basi kila balaa litazungumzwa ili ipatikane sababu nyingine ya kuongopea. Ukweli vifo vinavyotokea, maradhi yanayotokea yanasababishwa na sisi kwenda kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu anasema Mtume, wama bakhasa qaumun kaila, watu hawatapunguza vipimo vya ujazo, walmizan, na vipimo vya uzito, illa manaahumullahu alqatar, isipokuwa Mungu atawazuilia mvua. Na hata kama mvua itanyesha, itakosekana baraka ya mvua. Kwa hivyo riba, zinaa, dhulma katika vipimo, haya huwa yanaleta balaa katika nchi. Hebu tuangalie miamala inayofanyika ya riba, miamala inayofanyika ya zinaa. Nchi yetu inakwenda mbele kimaendeleo au inarudi nyuma? Je, maisha yetu yanaboreka kwa hiyo mikopo ya riba au maisha yetu yanazidi kuwa duni? Lazima tukae tutafakari, kila mmoja akae ajiulize, tuko wapi, tulikuwa wapi, tunaelekea wapi? Tayib, wa man aada, atakayerejea katika muamala wa riba, faulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao katika moto wa Jahannam itakuwa milele. Itakaokuwa milele moto wa Jahannam ni wale watakaohalalisha muamala wa riba. Allah anasema yamhaqu Allahu riba, Allah tabaraka wa taala anafuta baraka katika uchumi wowote unaotokana na muamala wa riba. Yamhaqu Allahu, anafuta Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, anafuta baraka, anafuta faida katika muamala wa riba. Wayurbi sadaqati, lakini Mwenyezi Mungu anatia baraka, anaongeza kheri Anaongeza neema katika muamala wa sadaka. Kwa mfano, mtu akimfanyia ndugu yake Muislamu ile kumkopesha kwa njia ya kwamba faida tugawane, na huwa hamkopeshi, kumpa msingi. Mimi nakupa msingi, inaitwa kiradhi. Nakupa msingi milioni 20 hizi, fanya biashara, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tumetathmini tumepata faida kiasi gani. Hii faida tutakuja tuje kugawana. Na tutagawanaje? Wewe utachukua robo tatu, mimi nitachukua robo moja, kwa sababu lengo lako ni kumsaidia. Hii inaitwa kiradhi. Hii inakubalika katika Uislamu. Tayib, anasema subhana, yamhaqu Llahu riba, Allah anafuta baraka katika muamala wa riba, wa yurbi sadakati, na anatia baraka katika sadaka, miamala ya kusaidiana. Tayib, ayudhhibu raiahu wa yamhu khairahu, anaondosha faida katika muamala wa riba. Wa in kana ziyadatan fi dhahir, hata kama utaona muamala wa riba kama kuna nyongeza ya mapato yanayoingia, lakini kheri ndani yake hamna. Wa yukthiru sadakati, na anakithirisha sadaka. Wa yunammiha, na anaikuza. Wa in kanati, hata kama inaonekana kwa upande wa sadaka nukusana fi shahidi, kama kwamba unaona ukitoa sadaka unapungukiwa, lakini Mwenyezi Mungu kila ukitoa sadaka anakubarikia na kukupa kheri zake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla kafarin athim, hampendi kafiri yoyote ambaye ana mijidhambi. Athim, hampendi kafiri yoyote athim, ay la yuhibbu kulla kafuri lqalbi, hampendi kila kafiri wa moyo. Athim, athimu lqauli walfiili, mwenye mijidhambi katika maneno na vitendo vyake. Wa fil aya, na katika aya hii taghalidhun, kuna uzito mkubwa fi amri riba, kuhusiana na suala zima la riba, wa idhanin, na kutoa tangazo, biannahu, kwamba muamala wa riba kimsingi min fi'li lkufari, ni katika matendo ya makafiri, siyo ya Waislamu. Thumma qala taala, kisha Allah mtukufu anasema madihal mu'minina, akiwasifu waumini, almutiina amrahu, wenye kutii amri zake, fi iqamati salati, katika kutekeleza swala, wa itai zakati, na katika kutoa zaka. Anasema subhana, innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, wa aqamu salata. Wa amilu salihati, neno salihati ni neno am, mpaka hiyo swala ndani yake imo, lakini ile kurudi wa aqamu salata, hii ni takhsis, kuonyesha ibada hii sharafu yake ni ya aina yake, ni ya pekee. Ndio maana Mwenyezi Mungu kama kwamba ameitoa katika ile amilu salihati. Salihati, swala imo, Salihati funga imo, salihati zaka imo na mambo mengine, lakini amerudi Mwenyezi Mungu akayahasisi kuyataja kuonyesha umuhimu wa ibada hizo. Wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala. Wa atu zakata, wakatoa na zaka. Ay saddaqu billahi, kwanza wamemsidikisha Allah. Wa amalu salihati, wakafanya matendo mema. Allati, matendo ambayo min jumlatiha, katika jumla ya matendo hayo, iqamatu salati wa itau zakati. Anasema nini Mwenyezi Mungu kuwaahidi watu hawa? Anasema lahum ajruhum inda rabbihim, hawa watu wameshathibitikiwa na malipo yao mbele za Mwenyezi Mungu. Wala khaufun alaihim, na wala wasiwe na hofu yoyote, wasiwe na hofu yoyote kwenda kukutana na Mola wao. Watakutana na Mola wao hali yakiwa yuko radhi nao. Wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Ai lahum thawabuhum alkamilu, wana thawabu zao na malipo yao yaliyokamilika fil janna. Wala yakhafuna yauma alfazai akbar, na wala hawataogopa siku ya fazaa iliyokubwa. Wala yahzanuna, na wala hawatahuzunika ala ma fatahum fi dunya, kwa yale yaliyowafutu na kuwakosa katika dunia. Hawa ni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Anawaelezea hapa baada ya kuwazungumzia wale watu wabaya wenye kufanya muamala wa riba. Aya inaendelea, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, ittaqullaha, endeleeni kumcha Allah, endeleeni kumuogopa Allah, endeleeni kutekeleza amri za Allah. Wadharu ma baqiya minar riba, acheni kile kilichobaki katika muamala wa riba. Aya hii kwa wale walio na sherhe ina sababu nuzuli hapo mwanzo wa darsa. Sababu nuzuli yake nini? Kana libani Amrin min Thaqifin dainu riba ala bani al-Mughira. Hao Banu Thaqifa walikuwa wakiwadai tumbo linaloitwa la Bani Amri min Thaqifin dainun riba ala bani al-Mughira, waliokuwa wakidaiwa Banul Mughira. Hawa Bani Amri min Thaqifa, watoto wa Amri katika kabila la Bani Thaqifa, walikuwa wakiwadai Banil Mughira katika miamala ya riba. Falamma halla al-ajalu, ulipofika muda wa kulipa deni, aradu an yataqadhu, wale wanaodai walitaka wanaodaiwa watekeleze deni wanalodaiwa ambalo ni muamala wa riba. Minhum, kutokana na watu hawa kutaka walipe hilo deni kwa muamala wa riba, na kwa sasa wameshakuwa Waislamu, ndiyo aya ikaja, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, endeleeni kumuogopa Allah tabaraka wa taala, wadharu ma baqiya minar riba, acheni ile miamala iliyobakia ambayo ni miamala ya riba muliofanyiana kabla ya Uislamu. In kuntum mu'minina, kama nyinyi kweli ni waumini, tekelezeni amri ya kuachana na masala ya riba.
Hii ni sharti. Allah tabaraka wa taala anatwambia mtu yoyote aliye na sifa ya imani mara moja aachane na miamala ya riba. In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Subhanahu wa ta'ala anasema dharu ma baqiya minar riba. In ya sharti, jawabu lake limetangulia. In kuntum mu'minina, hii ndiyo sharti, jawabu yake dharu ma baqiya minar riba. Kama ni waumini kweli, acheni mara moja miamala ya riba. Hata huko nyuma ulikuwa unafanya hivyo, acha mara moja. Unaweza ukaweka pesa zako, inawezekana katika ofisi yako imeweka sharti wewe utakwenda kupokea benki fulani, pesa zako zinatiwa huko. Wale wenye kampuni wakati mwingine huwa na mawasiliano na wale wenye benki zile, kwa hivyo wanaweka sharti wenye kampuni zao, bwana mkubwa, ukafungue akaunti katika benki fulani, mimi nishakuwa nayo akaunti benki fulani. Wanasema sisi ukitaka ukafungue akaunti mshahara wako utaukuta huko. Sasa kule katika benki ile kuna muamala wa riba. Unafanyaje katika dunia hii iliyojaa dhulma, iliyojaa kiza, iliyojaa ujinga, iliyojaa maasi na ukafiri katika kila sekta? Basi wewe fungua hiyo akaunti huko walikotaka mabosi wako. Ule muamala wa riba utakaoingizwa katika mfuko wako, pesa zile ukiziacha watakula. Pesa zile zichukue kwa mujibu wa sisi tulivyofahamishwa na shekhe, zichukue zile, sio pesa zako, zipeleke katika masuala kama ya ujenzi wa misikiti, masuala kama ya ujenzi wa madrasa, katika mambo ya jamii kama hayo, zile pesa kazitoe pale. Ona kama kwamba zile pesa hazina mwenyewe, umemtafuta mwenyewe hukumuona, kwa hivyo unaziweka pale. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa nia yako hii njema atakulipa thawabu, lakini usizitoe ukiamini kuwa ni pesa zako, zile zako zilizoingia kwa njia ya riba. Tayari eh? Ijapokuwa dunia sasa hivi inageuka kuwa kama kwamba sisi ni Mayahudi, yale yaliyokuwa ya haramu siku hizi moja kwa moja, moja baada ya jengine, linatengenezewa miundombinu ya kuonekana liwe linafaa. Sawa, hatufafanui sana katika sehemu hizo, lakini kuna mambo wanakaa wanawazuoni wanayatengenezea miundombinu yaonekane kuwa yanafaa, lakini kimsingi hayafai. Haiwezekani baba pesa alizotulishia za haramu alafu huyu mtoto awe wa halali, haiwezekani. Nasema hivyo, Mtume alikaa na maswahaba zake, riwaya inasema vijana wakawa wanacheza cheza labda mpira na kadhalika. Ule mpira ukaja katika eneo alilokuwapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikika akitamka, haji kuuchukua mpira ule isipokuwa mwana haramu. Alipokaa maswahaba wakawa wanaangalia ni yupi huyo mwana haramu. Wao walivyokuwa wakidhani mwana haramu ni yule ambaye hakuolewa mama yake. Akaja mtoto wa bwana mmoja mashuhuri, akaja akachukua ule mpira. Yule bwana pale pakawa hapakukalika tena, kwa sababu watu wote wamesikia na yeye mwenyewe kasikia, Karudi nyumbani ugomvi na mama watoto, umeniendea kinyume, haiwezekani. Mtume kasema 1 2 3, sija kuendea kinyume. Kesi ikafika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia huyu hajakuendea kinyume, bali wewe siku ulipokwenda kupanda mgomba wa mtoto huyu, ile komalio yenyewe ile ulikula chakula si halali yako, sawa eh? Na mtoto amekuja katika utaratibu, si mtoto halali yake. Kwa hivyo tunapozungumza, kuna benki ziko nyingi na siku hizi zimepewa majina mazuri, lakini benki zote hizo baba yao tumefahamiana. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Lakini maneno yanasemwa na vitahalalishwa vingi tu kwa sababu ya kuifuata dunia. Bani Israila walifanya hivyo, sawa. Mungu aliwaharamishia wasile vyakula, minyofu ile minyama aliwaharamishia. Bani Israila wakaona hii minofu hii aliyotuharamishia Mwenyezi Mungu tuachane nayo. Wakaamua kuchukua mafuta wakayatengeneza, wakenda wakauza, wakawa wanakula thamani yake. Mwenyezi Mungu akawaambia hamjafanya kitu kutokula nguruwe, lakini ukachukua nguruwe ukenda ukamuuza, ukachukua pesa za nguruwe uliomuuza ukenda ukanunua mchele, unakula nguruwe. Tumefahamiana jamani eh? Ehe, hapa somesheki sana karne ya 21 eh? Tayib. Subhana anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Allah anatuambia enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wadharu ma baqiya minar riba, acheni yale mabaki ya riba, in kuntum mu'minin, kama kweli munayo sifa ya imani. Riba haramu eh? Riba haramu. Fa in lam taf'alu, kama hamkutekeleza amri yake Allah ya kuacha miamala ya riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita, tangazeni vita nyinyi wenyewe kwamba muna vita tena kubwa pamoja na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muna vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, ay in lam tatruku at-taamula birriba, ikiwa hamkuacha muamala wa riba, faaiqinu, yakinisheni biharbin min Allah, nyinyi muna vita na Allah wa rasulihi, na mtume wake, lakum, kwenu nyinyi. Tunaweza kupambana na Allah? Qala Ibn Abbasi, yuqalu liakili riba yauma alqiyama, ataambiwa yule aliyekula riba, lakini siku ya Kiyama ataambiwa nini? Khudh silahaka lilharbi, chukua silaha yako sasa tupambane. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu eh? Tuko pamoja. Fa in lam tafalu faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli wa in tubtum, na ikiwa mtatubu mtakoma muamala wa riba mkaepukana nao, falakum ruusu amwalikum, mnastahiki kupata rasilimali zenu eh? Muamala wa riba si umekoma? Kile ulichomkopesha mtu akurejeshee kile chako unachokiacha pale, ile faida ya riba ndiyo huchukui. Sawa. Falakum Ruusu amwalikum, mna haki ya kuchukua rasilimali zenu, La tudhilamuna wala tudhilimuna, nyinyi musidhulumu na wala msidhulumiwe. Ai in raja'tum ani riba wataraktumuhu, mukaacha muamala huo, falakum aslul mali, mna haki ya kuchukua asli ya mali alladhi dafa'tumuhu, ambayo muliitoa, min ghairi ziyadatin wala nukusanin, bila ya kuchukua ziada wala kupunguziwa haki yako. Kuweka pesa zako wewe benki, benki ikakwambia tutakuwekea pesa zako, lakini kwa mwisho wa mwaka utatulipa 20,000. Hiyo sio dhambi, eh? Hiyo sio dhambi. Kama muamala wa simu, unataka kumpelekea pesa mjomba wako yuko Handeni, unakwenda kwa mtu wa simu anakwambia nitakurushia pesa zako, lakini mimi unilipe shilingi 500. Ile siyo dhambi, sawa? Sio haramu ile. Umekwenda kuweka pesa benki, benki wanakwambia sisi kila mwisho wa mwaka tunachukua 10% ya kile unachoweka. Ukikubali kwamba wao wanakulia pesa zako, hakuna tatizo, eh? Tumefahamiana? Kwa sababu wanakulindia wewe, unawaajiri wakuhifadhie pesa zako, sawa? Aya, wa in kuntum wa in tubtum wa in tubtum falakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamuna, msidhulumu wala msidhulumiwe. Wa in kana dhu usratin, ikiwa mtu ambaye munaye mdai kipindi cha kulipa deni hali yake ngumu, hana uwezo wa kulipa, umemkopesha ndugu yako kwa makubaliano, nimekwama kidogo niazime, mukaandikiana kabisa, ikifika tarehe 1 ya Disemba pesa zangu nazitaka. Ilipofika hiyo tarehe, yule ndugu yako kaja anakwambia, kaka, mipango haijawa mizuri. Ndio wa inkana dhu usratin, ikiwa anayedaiwa ni mtu ambaye hali yake ni ngumu, fanadhiratun ila maisara, ni juu yenu nyinyi kumpa muda ndugu yenu mpaka ule wakati atakao epesikiwa kuweza kulipa. Si kwa muamala wa riba, eh? Umemkopesha ndugu yako, muda wa kulipana umefika, ndugu yako kaja, si kwa lengo la kukuzungusha, akakwambia kaka, hali yangu nzito. Basi Mwenyezi Mungu anatuongoza fanadhiratun ila maisara, eh? Huyu ndugu yenu mpeni muda mpaka atakapokuwa hali yake imeepesika. Ai idha kana almustadinu, itakapokuwa yule anayedaiwa muusiran, hali yake ngumu, fa alaikum antumhiluhu, ni wajibu wenu mumpe muda, ila wakati lyusri, mpaka katika ule wakati kidogo utakuwa na wepesi. La kama kana ahlul jahiliya, nyinyi Waislamu musiwe kama walivyokuwa watu wa jahilia. Yakulu ahaduhum lima dinihi, alikuwa anasema mmoja wao kumwambia anayemdai, imma antaqdhiya, ima ulipe deni langu, wa imma anturbia, ama deni langu lizae sasa. Ndio riba hiyo, eh? Au lizae deni langu.
Nyinyi musifanye hivyo Waislamu. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri, lakini ibada zinasemwa ile hadithi, ibada zake zilikuwa mushkeli sana. Siku kaswali, siku imepita. Lakini huyu bwana alikuwa anawasaidia sana watu kwa kuwakopesha. Anawaambia wale wafanyakazi wake, nendeni mukachukue pesa yetu kwa fulani, lakini huyu fulani mukimkuta hali yake ngumu, mpeni muda, msameheni kulipa siku hiyo. Huenda na sisi tukikutana na Allah haya tunayomkosa akatusamehe. Yule bwana akaja akafa, ikawa hana ibada za kutosha. Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa hii taratibu yake ya kuwasamehe watu aliyokuwa anawadai. Haya ni maneno ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni maneno ya hakika, eh? Wa in kana dhu usratin, ikiwa anayedaiwa hali yake ngumu, fanadharatun ila maisara, ni juu yenu kumpa muda mpaka afike katika kipindi kilichokuwa kina wepesi kwake. Wa antasaddaku, na kutoa sadaka ya kumsamehe deni lenyewe kabisa, khairun lakum, kufanya hivyo ni bora. Unajua siku hizi watu wenye pesa hawataki kuwakopesha watu wasio na pesa. Kwa sababu gani? Hakuna kazi atakayokuweza kuifanya huyu asiyekuwa na pesa, apate kwanza pesa ya kula, alafu apate pesa ya kudunduliza kuja kulipa deni. Kwa hivyo ndio maana wenye pesa hawawakopeshi wanyonge. Kazi gani utafanya kama unangojea mwisho wa mwezi? Mwisho wa mwezi yenyewe haufiki hata tarehe 15. Ushafahamu, eh? Kwa hivyo huwezi ukadunduliza ukaweza kupata kula na watoto wako, alafu uweze ya kulipa kumlipa anayekudai. Kwa hivyo watu siku hizi hawakopeshi, hali imekuwa nzito na ngumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa njia nyingine, anatuambia wa antasaddaku, na kutoa sadaka nyinyi kwa hawa watu ambao hali zao ngumu, khairun lakum, ni bora kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua basi fanyeni hivyo, kama hamjui ukweli ni huo. Sawa, eh? Ai intajawaztum amma lakum indahu fahuwa akramu wa afdalu, ikiwa mtasamehe kumsamehe yule ambaye ana haki yenu kwake, itakuwa kufanya hivyo ni bora, eh? Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, in kuntum taalamuna, kama munajua, ma fihi minadhikri ljamil, kwa sababu ukimsamehe mtu atakutaja vizuri, eh? Ukimsamehe mtu atakutaja vizuri, minadhikri ljamil, atakutaja vizuri, hatokutaja vibaya. Wal ajri alazim, na mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa, eh? Aya ambayo darasa letu tunasimamia kwa leo ndiyo aya ambayo ilikuwa ya mwisho kuteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli iliyo rajih. Na baada ya aya hii Mtume aliishi kwa muda wa siku 9 akafariki. Hii ndiyo aya ya mwisho kuteremshwa. Aya gani? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuhadharisha katika aya hii kutokana na hiyo siku nzito, siku ambayo watoto wataota mvi, siku ambayo mtu atamkimbia mwanawe, siku ambayo mtoto atamkimbia babake, siku ambayo mume atamkimbia hani wake, siku ambayo rafiki hatomuuliza rafiki yake. Ni siku nzito kabisa.
Allah anawatahadharisha waumini, anawaambia wattaqu yauman, katika maisha yenu yote ya dunia iogopeni siku turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Allah. Hii ni siku nzito sana. Wakati tunaletwa katika dunia, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alituambia sio kuogopa wakati wa kwenda duniani. Wakati wa kwenda duniani Mwenyezi Mungu hakutwambia iogopeni dunia, bali alituambia imma ya atiyannakum minni huda, mimi nitaleta kanuni za kuishi katika dunia. Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa. Hii dunia si tatizo kuishi, si tabu kuishi kwa yule atakayefuata miongozo ya Allah, eh? Kama tulivyosema Waislamu darasa la jana lile au la wiki iliyopita, mtu yoyote anapotengeneza chombo chochote, iwe saa, iwe redio, akitengeneza panado, iwe tetracycline, dawa yoyote atakayotengeneza, akitengeneza ndege, huwa ana karatasi au kitabu anachoeleza maelezo, ndege hiyo ukitaka kuifungua uanze wapi, ukitaka kuifunga uifungeje, kama ni dawa unatakiwa utumieje, kwa mtu mwenye umri gani, akiwa na afya gani, ale vidonge hivi kutwa mara ngapi, inakuja katika ile karatasi. Sasa ukifuata miongozo hiyo, kama una maradhi, Mungu akijaalia maradhi yatapona. Sawa? Na kama utafata miongozo hiyo, gari hii inatumia mafuta ya petroli, utatia petroli, lakini gari hii inatakiwa ifanyiwe service kila baada ya miezi mitatu. Ikawa wewe miezi miwili na nusu unafanya service, gari hiyo itadumu na itaishi kwa muda mrefu. La, usipofata maelekezo ya aliyotengeneza, gari itanoki. Na kama umekula vidonge bila ya kufata maelekezo ya aliyetengeneza dawa, utapata maradhi zaidi ya yale unayoumwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoitengeneza dunia ametuletea Qur'ani. Hii ndiyo yale maelezo ya daktari, ya mtengenezaji dawa aliyokuandikia katika kikaratasi chake, tumia hivi. Na hii dunia, mwenye dunia aliyoitengeneza katuletea karatasi hiyo. Kupitia karatasi hiyo tukiifata, hii dunia rahisi sana kuishi, wala haina tabu. Imekuwa na tabu leo kwa sababu watu wameamua kutoka katika mfumo wa Allah, wakaamua kutengeneza mfumo wao. Kwa hivyo Allah anatuambia wattaku yauman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku hiyo mtarejeshwa kwa Allah. Turjauna, kitendo hicho ni majuhuli. Maana yake nini majuhuli? Ni kwamba sio utakwenda mwenyewe, utapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, utake usitake. Sawa, eh? Utake usitake, ikifika siku turjau ila Allah, utarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma, ikisha tuwaffa kullu nafsin, itakamilishiwa malipo yake kila nafsi, bima kasabat, kwa yale ambayo imechuma katika maisha ya dunia. Thumma tuwaffa, kisha itakamilishiwa kullu nafsin, kila mtu, ma kasabat, yale ambayo aliyachuma katika uhai wake wa dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu siku hiyo hawatadhulumiwa. Ai ihdharu yauman, tahadharini sana siku, saturjauna fihi ila rabbikum thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila mtu atakamilishiwa hisabuha.
Wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtadhulumiwa siku hiyo. Wakad khutimat hadhihi alayatu lkarima, pamehitimishwa kwa aya hii tukufu, bihadhihi alayati ljamia, kwa aya hii iliyokusanya, almaniati, yenye kuzuia, allati, aya ambayo kanat akhira ma nazala min alquran, ilikuwa ndiyo aya ya mwisho iliyoshuka katika Qur'ani. Wa binuzuliha, na kwa kuteremka aya hii, inqataa alwahyu, ndiyo wahayu ulimaliza. Wa fiha, na ndani ya aya hii, tadhkiru libadi, wanakumbushwa waja, bidhalika alyaumi alasibi shadidi, waikumbuke siku hiyo ngumu, siku hiyo nzito, siku hiyo ambayo hakuna kuombana msaada. Qala Ibn Kathir, hadhihi alaya akhiru ma nazala min alqurani alazim wa qad asha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliishi Bwana Mtume baada nuzuliha, baada ya kushuka aya hii, 9 layali, misiku 9. Thumma intakala ila rafiqi al-a'la, kisha Mwenyezi Mungu akaondoka katika dunia akituacha katika mwanga ulio nuru ulio na kheri, akituachia Qur'ani na sunna zake. Hii ndiyo aya ya mwisho ya kuteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maana hiyo haitateremka tena Qur'ani baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama hapa duniani vibweka, balaa, mitihani itaendelea. Katika siku za karibuni hizi kule Tanzania bara wamepatikana manabii wawili. Mmefahamu? Nabii mmoja alikuwa upande wa kwetu huku Mkuranga, alikuwa anaitwa Nabii Kasim, sijui kapotelea wapi. Sasa hivi amekuja, kuna nabii mwingine asili yake mtu wa Kagera, lakini yuko Dar es Salaam. Hapo mwanzo alikuwa anaitwa Hamza, sasa hivi anajiita Nabii Elia au Ilyas, anajiita nabii na huyo. Na kuna watu wakati wamekaa katika mdahalo wanajiita kabisa, mimi ni sahaba wa huyu Nabii Ilyas. Hata uzito, mimi ni sahaba. Kwa hivyo Waislamu tuwe makini. Mtume ameondoka, anasema hakuna mtume atakayekuja baada yake, hakuna nabii atakayekuja baada yake. Dunia sasa hivi imejaa fitna, dunia imejaa watu wasiokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kila Muislamu, kila muumini aliye na imani yake na amuombe Mola wake asimame katika imani mpaka anaondoka katika dunia. Ya Rabbi, Mola wetu, kwa fadhila zako na kwa rehma zako, sisi tunaamini kuwa wewe la sharika laka, tunaamini kwamba la awwala liwujudika, tunaamini la akhira liwujudika, tunaamini anta ahadun fardun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunaamini anna Muhammadan abduka wa rasuluka arsaltahu bilhuda wa dinil haqqi. Allahumma waffiqna littiba'i nabiyyika, Allahumma waffiqna littiba'i nabiyyika waj'alna mutamassikina bikitabika wa bisunnati nabiyyika. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.